Karibu wapenzi watazamaji kwenye kanda ya mwisho ya siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 29 mwezi ni wa Julai mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Msije mkashangaa mbona leo nimeweza kumaliza mapema. Nataka niweze kupumzika kwa sababu mwili hausikii vizuri. Mwili hausikii vizuri, ninaumwa mgongo. Nataka kwamba bado naendelea kupata matibabu. Kwa hivyo ni vizuri niweze kupata enough rest. Kabla tujaweza kuendelea na hiyo kanda, naomba tuweze kufumba macho kwa sababu ni kanda ya mwisho ya siku, tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako jioni ya leo kutoka nchini Kenya, tukikurudishia ni asante kwa sababu umeweza kutulinda mchana kutwa. Angalia tunapoenda sasa kupumzika usiku wa leo, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutulinda, utuondolee ndoto mbaya za muovu shetani. Tunaomba Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao tupa wagonjwa, uweze kutu inject na dawa yako ambao ni ya kuponya, uweze kutuondolea uchungu ambao tunapitia. Mwenyezi Mungu, uweze kuleta dawa yako ambayo itatutibu. Vile vile kuna wale ambao wapo kwenye mahospitali, tunawaleta kwenye mikono yako kwa sababu tunajua wewe ndio daktari mkuu, uweze kuwatibu Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, naomba Mwenyezi Mungu uweze kuleta suluhu kwenye familia zao. Vile vile kuna wale ndugu zetu na dada zetu, mama zetu, baba zetu ambao wapo nje ya taifa letu la Kenya, ambao maybe wakati huu ni wakati wa mchana na wanaenda kwenye shughuli mbalimbali za siku. Tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwalinda kipindi ambapo watakuwa wanaendesha magari barabarani, kipindi ambapo watakuwa kazini na kipindi ambapo watarejea nyumbani. Mwenyezi Mungu tutakushukuru. Kwa hivyo kipindi ambapo tunaenda kupumzika kutoka nchini Kenya, tuomba uwepo wako uweze kuwa nasi, uweze kutulinda usiku wote hadi hapo kesho. Tumeomba hayo machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo zinazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na zimeweza kuleta uoga ndani ya kambi ya Rais William Ruto ambayo kila siku kukicha inazidi kuporomoka. Viongozi kila kukicha wanazidi kuhama mrengo wa Rais Ruto. So taarifa hizi sio nzuri kwa Rais William Ruto. Taarifa hizi zinasema kwamba, ama kichwa kinasema kwamba panic in Ruto camp after vocal Mount Kenya MPs reportedly plan to dump him. Woga umeweza kujaa ndani ya kambi ya Rais William Ruto baada ya kusemekana kwamba wabunge ambao wamekuwa mashuhuri, ambao wamekuwa wakizungumza sana kutoka kwa mrengo ama kutoka kwa chama cha UDA eneo la Mlima Kenya wanapanga kuhama chama hicho ama muungano huo wa Rais Ruto ili kuweza kutafuta mrengo mwingine kwa minajili ya kuweza kusalia kwenye viti ambavyo wanashikilia. Nikusomee the first paragraph, zingine kwenda chini nitaeleza kwa Kiswahili. Zinasema kwamba it has been reported that anxiety has enveloped President William Ruto's camp following reports indicating that several outspoken MPs from Mount Kenya are contemplating distancing themselves from him in anticipation of the 2027 general election. With rising dissent in the area of Mount Kenya, the MPs are concerned that forming a close alliance with President Ruto might jeopardize their chances of retaining their positions, particularly as former Deputy President Rigathi Gachagua intensifies his political presence and advocates for his new Democracy for Citizens Party DCP. Hali si hali ndani ya chama cha UDA ama ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais Ruto, kwa sababu wabunge ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kuona moto, wameanza kuona fire tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027, kwani wanazidi kuogopa kwamba mtu ambaye waliweza kufukuza kutoka kwa serikali huenda akaweza kufanya wakaenda nyumbani. So wabunge hawa ambao idadi yao haijaweza kufichuliwa wanasemekana wanataka kuweza kujitenga na Rais Ruto ili kuweza kutafuta mrengo mpya. Haijulikani ni chama watatafuta au wataingia kwenye chama cha Rigathi Gachagua ama wataingia kwenye chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ama watatafuta mrengo mwingine tofauti ambao Rais William Ruto hahusiki ndani, kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo taarifa hizi zinaeleza, inaonekana kwamba kitu ambacho kitawafanya kuweza kuondoka ndani ya serikali ni kwa sababu William Ruto yuko pale, na kulingana na maelezo yao wanaeleza kwamba William Ruto anazidi kukataliwa eneo la Mlima Kenya, na yeyote yule ambaye ataonekana kwamba yuko na ukaribu na Rais Ruto ataenda nyumbani. So wanataka kuja kuokoa viti vyao ambavyo wanashikilia, maybe kiti cha MCA, maybe kiti cha ubunge, maybe kiti cha ugavana na maybe kiti cha useneta. So hakuna yule ambaye atataka kuweza kupoteza mahala ambapo anakula kila siku. Sorry. Leo sikuweka maji hapa kwenye hii meza yangu. So hakuna yule mwenye atataka kuweza kupoteza cheo chake. Lakini nashangaa waliweza kutaka wao, walijikusanya wakataka Rigathi Gachagua yeye apoteze kiti chake. Wanasema kwamba jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kuzunguka eneo la Mlima Kenya, jinsi ambavyo umaarufu wa Rigathi Gachagua unazidi kukolea na kuenea eneo la Mlima Kenya, na kutokana na chama chake kipya cha DCP ambacho aliweza kukizindua, ambacho kinazidi kuchukua mizizi eneo la Mlima Kenya, kimeweza ama vitendo hivyo vimeweza kuwaogofya mpaka imeweza kuwabidi wafikirie mara mbili, aidha wasalie na serikali wapoteze vyeo vyao au watafute mrengo mpya mapema kabla wakati haujaweza kuyoyoma, waweze kujiunga pale. Unanielewa? Waweze kujiunga pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanawazoea kwamba wako upande huu na wala hawapo ndani ya serikali. Nimekueleza kwamba watu wa ndani, insiders have disclosed that some leaders associated with UDA are discreetly or secretly considering other political parties to protect their re-election bid in case the president's appeal in Mount Kenya continue to decline. Nimewaeleza nini? So wanafikiria kuweza kutafuta vyama tofauti. Haijulikani wataingia chama cha Rigathi Gachagua, wataingia chama cha nani? Kwa sababu vyama ni vingi eneo la Mlima Kenya. Kuna chama cha Moses Kuria, kuna chama cha Uhuru Kenyatta cha Jubilee, kuna chama cha nani tena? Vyama ni vingi, haijulikani wataingia wapi, lakini wanataka kutafuta gari nyingine mpya au watatafuta ama wataunda chama chao. So wanasema itawabidi waweza kutafuta chama mpya au waweza kuingia kwenye gari nyingine tofauti ambayo haiungani na Rais Ruto, kuulizia viti vyao kutoka pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa siasa zao endapo umaarufu wa Rais William Ruto utazidi kudidimia eneo la Mlima Kenya. Kipindi ambapo hao wabunge wanazidi kupanga hayo, Gachagua na yeye hajaweza kulala. Usije ukafikiria kwamba Gachagua ni mtoto. Gachagua ni profesa wa siasa. Kama kuna mwalimu wa siasa ni Rigathi Gachagua. Yawezi ikawa kwamba waliweza kumuondoa mamlakani, lakini sasa hivi mwalimu ambaye ameweza kusoma mengi sana kuhusiana na siasa za Kenya kuhusiana na uchungu na uzuri wa siasa za Kenya ni Rigathi Gachagua. So usije ukafikiri kwamba na yeye analala kipindi ambapo hawa wabunge wanazidi kupanga kuondoka ndani ya serikali ili waweze kujihusisha kuelekea kwa vyama ambavyo haviko ndani ya serikali, ili kuokoa meli yao ya siasa isije kazama. Rigathi wakati huo naye ameweza kusema hivi, ameweza kusema waziwazi kuwa atahakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya na Kenya mzima analeta uongozi mpya na Ruto na wendani wake wote wataenda nyumbani. Sasa siasa hizi ambazo zimeweza kugawanyika pande mbili, upande wa Rigathi Gachagua ama pande tatu, upande wa Rigathi Gachagua, upande wa William Ruto na upande wa wale ambao wanataka kuhama kutoka ndani ya serikali, imeweza kuleta uoga ndani ya timu ya ndani ya Rais William Ruto, mahala ambapo wanajiuliza maswali na kujikuna vichwa kuwa itakuwaje eneo la Mlima Kenya likimkataa William Ruto na eneo hili liko na kura zaidi ya milioni 8. Kumaanisha kwamba kipindi ambapo wako na kura zaidi ya milioni 8 wakimkataa Rais Ruto, bila shaka safari ya Rais Ruto kurudi Ikulu kwa mara ya pili mwaka 2027 itakuwa imekufa. Kwa hivyo wanasema kwamba watahakikisha kwamba wamefanya kila juhudi kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa meli ya Rais William Samoei Arap Ruto ya kurudi Statehouse. As the political affiliation in Mount Kenya become more divided, President Ruto's influence in the region seems to be increasingly precarious. Kipindi ambapo siasa eneo la Mlima Kenya zinaonekana kwamba zinazidi kuchacha, mpenzi mtazamaji, umaarufu wa Rais Ruto unazidi kudidimia eneo la Mlima Kenya. Na msiba wa kujitakia unajua hauna pole. Waswahili walisema kwamba msiba wa kujitakia hauna pole. Ruto ndiye aliweza kujitakia huu msiba ambao yupo sasa hivi. Yeye ndiye aliweza kujiumiza. Yeye ndiye aliweza kujigonga kwenye kidole ambacho sasa hivi ama kwenye kidonda ambacho sasa hivi kinamuuma. Aliweza kujigonga kivipi? Number one, alimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na kama kuna kitu ambacho Mount Kenya wanachukia ni kitu ambacho kinaitwa betrayal, usaliti. Wanajua fika kwamba walienda kwenye kura, William Ruto walienda kwenye kura na Rigathi Gachagua. Itakuwaje baada ya kura Rigathi Gachagua anakaa mbaya? Na Gachagua makosa mengine ambao walikuwa na mtuhumu pale bungeni eti ni kwamba alikuwa anatetea eneo la Mlima Kenya sana. Na mlima wanauliza, sasa kama Gachagua hangewatetea, nani angewatetea? So wakaona kwamba William Ruto aliweza kulikosea eneo la Mlima Kenya, wakamalizana na yeye. Number 2, political betrayal. William Ruto aliweza kuwalilia na kuambia kipindi cha kampeni kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti kisiasa, wakaungana na kitendawili. Haijaweza kuisha hata miaka miwili, William Ruto ameweza kuungana na huyo kitendawili mwenye alikuwa anasema kwamba ni mbaya. Sasa si Mlima Kenya inaona kwamba iliweza kutumika. Hiyo ni usaliti wa kisiasa, political betrayal. Number 3, unfulfilled campaign promises. Kuna ahadi nyingi kochokocho ambazo waliambiwa kwamba watafanyiwa, wataundiwa barabara, hakuna biashara za Mkikuyu zitaguzwa, hakuna Mkikuyu ambaye atatolewa ndani ya kazi ya serikali, kazi zitapatikana kwa vijana. Hayo yote hayajaweza kutimizika. Kama ni biashara, William Ruto ana organize goons, wanachoma mali ya Wakikuyu kipindi cha maandamano, huku akisema kwamba Wakikuyu ndio wanajichomea mali yao wenyewe. Kama ni kutounda barabara, William Ruto hajaweza kuunda barabara. So mambo ni mengi ambayo yameweza kufanya Mlima Kenya wamesema kwamba wamemalizana na William Ruto. And that is the reason as to why unaona wabunge wanatapatapa hapa na pale, kukimbilia hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa meli zao. Wanaguzaguza hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa siasa zao. Maybe Kuna wale wabunge ambao ni first term kama vile Bwana Wamumbi Eric, watataka kuweza kurudi bungeni. Wameweza kuonja marupurupu pamoja na wameweza kuonja mshahara wa ubunge, imekaa tamu, watataka kurudi bungeni. So ndio maana wanatapatapa hapa na pale kuhakikisha kwamba wanarudi. What is your take? Unaweza ukawaambia nini mpenzi mtazamaji? Hizi ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa sasa hivi kutoka eneo ama kutoka upande wa Statehouse, na nikaona ni vizuri niweze kuwaambia. Asante sana. Naona kuna mtazamaji mmoja mwenye anaitwa Nora ameniambia, "Hi Ezra, jipe moyo, utapata nguvu, Mungu awe nawe." Asante sana kwa maombi yenu ambayo mnazidi kunifanyia, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya nipo kila siku. So leo tunamaliza mapema kutokana na kwamba sijihisi vizuri, ninataka kuweza kupumzika. Mwenyezi Mungu awalinde, tupatane wakati mwingine. Bye bye.